Hi Zeze Lovers, karibuni tena ZezeTV. Kipindi sasa ni Zeze Kibubu Challenge. Si unajua ukishaniona kwenye mazingira haya, ukishaona vibubu nyuma yangu, ukiona nimeketi, ukiniona nina peni, ukishaona hizi make things happen, na ukiona na hii dictionary yangu mpya, eti dictionary no, notebook yangu mpya hii ambayo iko customized as Zeze Kibubu Challenge, na jina langu la Shamim, jua ni Zeze Kibubu Challenge iko hewani. Karibuni. Nimegundua kikwazo kikubwa cha kuweka akiba ni vile ambavyo hatuna budget. Yaani hicho ndio moja ya kikwazo kikubwa. Sababu wengi niliokutana nao, wengi waliokuwa naomba ushauri, anakuambia mimi mbona siwezi kusave, mimi siwezi kuweka akiba. Na wauliza kwa nini huwezi kuweka akiba? Anasema sina pesa. Naambia ungekuwa huna pesa usingeweza kuishi, sababu maisha yetu haya ni pesa. Kila siku unatumia pesa kukamilisha maisha. Kikubwa kwa hiyo nikagundua hatuna budget. Na jinsi sasa leo nataka nishare na wewe au nikupe mwongozo wa jinsi ya kupanga bajeti yako. Tukishapanga hiyo budget tutapata pesa ya kuweka akiba. Sasa leo mimi nataka nishare na wewe nikupe mwongozo. Mfano, wewe ni mfanyakazi, umelipwa mshahara wako. Kitu cha kwanza unachotakiwa ufanye kwenye budget ni nini? Kitu cha kwanza unatakiwa wewe ujilipe. Nikisema ujilipe, wanasema pay yourself first. Ujilipe wewe, yani uweke zile pesa ambazo wewe utazihitaji, yani kikitokea chochote kesho ukiamka asubuhi ni pesa ambayo unahitaji. Ikitokea kitu chochote, yani uwepo na ile pesa. Ndio maana nasema pesa ya kujilipa wewe, pesa yako wewe hapo. Sijui unanielewa, lakini namaanisha ukipata tu pesa weka fungu la wewe. La kitu cha kwanza cha kuweka ni pesa ya wewe ya kujilipa wewe, ambayo itaenda kukusaidia wewe kupata emergency yoyote. Mfano, ni ile pesa ambayo unajua kuna watu anaweza akawa anaumwa akaanza kufikiria watoto wangu wako wapi wanipeleke hospitali, au serikali ingekuwepo ingenifanyia hivi. Hapana, ile pesa ambayo wewe inatakiwa ikutibu, yani wewe binafsi ni kitu cha kukutibu wewe. Yani mfano tu nimetolea mfano wa kuumwa. Ukiumwa unatakiwa utibiwe na ile pesa yako ulioweka. Ndio ile budget ya kwanza ya kuweka ni ile ya kwako uliojilipa. Nadhani tutaendelea kudadavuliana na yeyote atakaweza kuichambua zaidi kwenye comment au mtaalamu atakuja kuielezea vizuri, lakini hadi hapa mimi nahisi nimeielezea kwa jinsi ninavyoelewa mimi. Hiyo ni kategori ya kwanza. Kategori ya pili ni ile unatakiwa uweke kwenye bajeti yako, uweke ile pesa wanaita ya matumizi ya lazima, essential needs. Ni matumizi ya lazima ni yapi? Ya binadamu wa kawaida. Umeamka asubuhi, unatakiwa lazima upige mswaki, si ndio? Kwa hiyo ile pesa ya dawa ya mswaki. Ukimaliza kupiga mswaki unatakiwa kunywa chai, basi uweke ile hela ya sukari. Ndio zile essential. Yaani lazima utakihitaji hicho kitu kwa siku. Kwa hiyo hilo ni fungu lako la pili katika budget. Mfano unakaa nyumba ya kupanga, ile kodi ya nyumba lazima uweke budget yake. Mfano watoto wako wanasoma shule, ile ada ya mwanao shule ni essential, ni matumizi ya lazima. Kwa hiyo hilo ni fungu lako la pili katika bajeti yako. Vile vile usafiri wako wa kila siku, sababu kama unatoka sehemu nyingine kwenda nyingine, hiyo ni lazima ufanye usafiri, chakula, yani zile basic needs tunaitaga, nyumba, chakula na mavazi. Mavazi sio sana, lakini huwezi ukatembea uchi, si ndio? Lazima uvae. Kwa hiyo kuna kabajeti kale kakujistiri, iwepo hiyo kwenye fungu letu la pili la bajeti, usisahau. Fungu letu la tatu la bajeti ni lile la mipango ya kimaisha. Katika maisha tunayoishi, mfano lazima uwe na plan. Yani lazima tunaishi maisha gani? Unasema mwisho wa siku na mimi nataka niwe na nyumba yangu, si ndio? Mwisho wa siku nataka mimi nije kuoa au kuolewa. Mwisho wa siku na mimi nataka niwe na gari yangu. Unaona ile mipango ambayo katika maisha. Kwa hiyo ile lazima uweke fungu lake. Mfano, unasema mimi niko chuoni, si ndio? Baada nikimaliza shule nataka nije kuwa na biashara. Kwa hiyo ule ni mpango endelevu, ni mpango wa kimaisha, unatakiwa uweke fungu lako. Umeanza kufanya kazi, umeanza kulipa mshahara, unasema siku moja na mimi lazima au nataka niwe na nyumba yangu. Kila mtu hapa duniani, kila binadamu anawish kuwa na nyumba yake, sivyo? Kila mtu anawish kuwa na gari yake. Kwa hiyo lazima fungu letu la tatu la budget ni hilo la mipango ya kimaisha. Fungu la nne katika budget tunaita ni ile fungu la kujiridhisha.
Yani ile mengineo ambayo zaidi ni kujituliza nafsi yako zaidi. Ndio pale unaweza kusema hii pesa naweka fungu hili kwa ajili ya vacation, hii pesa naweka kwa ajili ya kununua pochi yangu niipendaye, hii pesa nataka niweke kwa ajili ya kununua madini kwa sisi wapenda madini. Yani ni vile vitu vya luxury vya ziada vya kujifurahisha nafsi yako. Kwa hiyo yani kibinadamu lazima uwe na kitu cha kukufurahisha. Kama wewe ndo mnywaji, sijui unasema yani mwisho wa mwaka Christmas nataka nisafiri niende zangu nikajiachie huko na washikaji, yani just for enjoyment and life enjoyment kwa kifupi. Ndio hilo fungu la tatu katika budget. Kuna mtaalam amezidadavua hivi, amezipanga hizi haya mafungu kwa pasenti. Akasema ile ya jilipe mwenyewe unatakiwa uweke 20% ya pato lako. Halafu zile essential needs, matumizi ya lazima uweke 50%. Alafu kwenye ile mipango ya kimaisha amesema uweke 15% na ile matumizi mengineyo yale ya kujiachia na nini ya kujifurahisha nafsi uweke 15%. Lakini akashauri kama una madeni, of course tunaishi kwa madeni, si ndio? Kama umekopa gari au unadaiwa nyumba, inaingia zaidi hapa kwenye matumizi ya lazima. Ndio maana hapa asilimia yake ni kubwa sana, na vitu vingi vina follow up, vitu vya lazima vinavyokufanya wewe uishi, upunguzie stress ili uweze kufanya kazi. Mwisho wa siku, lakini pamoja na haya yote nimeshakupa mafungu, tumeigawanya kwa mafungu hiyo budget. Mwisho wa siku ni discipline. Na discipline hiyo utaijuaje? Ni kwa wewe kujua matumizi ya lazima na ya anasa. Ndio kuna yale maneno pale inakuja kitu kinaitwa needs and want, mahitaji na matakwa. Lazima ujue, mfano chochote unachotaka kufanya, jiulize, je, hiki nahitaji au nimetaka tu sababu nimekiona? Takutolea mfano kwa mashoga zangu, si eh? Mashoga zangu mie tunaenda dukani, unasema nahitaji maybe na harusi, nahitaji kiatu cha blue, sawa? Kwa hiyo pale hitaji lako wewe ni kiatu cha blue. Kwa hiyo ukienda dukani unatakiwa uchukue kiatu cha blue uondoke. Lakini tuko hivi kikawaida, ukifika dukani ukaona kiatu cha blue utachukua, sababu ndio kilichokupeleka dukani. Lakini itafikia kipindi pembeni ukaona kiatu cha kijani, utaona kiatu cha mikanda, utataka kununua. Yale ni matakwa, haikuwa hitaji lako, lakini pale utanunua. Kwa hiyo kikawaida unakuwa umevurugwa bajeti yako. Ndio kitu kikubwa cha kuzingatia, ujue mahitaji na matakwa yako. Jua your needs and wants. Ukiwa na discipline ya kujua hilo, utaweza kupata pesa ya kuweka akiba, utakuwa na pesa ya ziada ya kuweka akiba, utaweza hutojikuta umevuruga bajeti yako. Kwa hiyo ujumbe na ukuachia leo, ujue hitaji lako na matakwa yako. Bila kusahau nikukumbushe tu, mwezi wa February tulisema ujisajili, na nia na madhumuni yetu kubwa ni mimi kukutambua wewe. Kumbuka wewe unanitambua mimi, lakini mimi sikutambui wewe. Kwa hiyo naomba usiache kujisajili, endelea kujisajili, nijue jina lako, lengo lako, na nipe details zako as contact zako, ili in case tukihitajiana nikupate au kukumbushana na vitu kama hivyo. Tafadhali kama una ndugu zako, una wenzio, una wanakikundi wenzako, unahisi wanaweza kushiriki Zeze Kibubu Challenge, share nao hichi kitu kiwe all over. Mwisho wa siku tutashukuriana sana. Asante kwa kuangalia ZezeTV. Tafadhali subscribe kama bado hujasubscribe, ni follow Instagram, Facebook na Twitter kwa jina la 8020 Fashions, Snapchat shamim8020. Asante kwa kuangalia ZezeTV. Tafadhali tuonane Disemba.